Wastara Juma amemkutanisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba akaweka meza moja. Asante sana, naitwa Kim Media. Asante pia kama umesubscribe, lakini pia kama una like na kucomment. Shukrani zangu zikufikie, umetisha kinoma noma. E bana, hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo nakusogezea zile updates zote kali za kiburudani, pia inakuwa ni nzuri tamsafi. OG, mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza. Asante sana. Yes. E bana, miongoni mwa waigizaji wa filamu nchini Tanzania namzungumzia Wastara Juma. Miongoni mwa waigizaji ambao waliwahi kufanya vizuri kinoma noma kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania, lakini pia miongoni mwa wanawake ambao wenye huruma kinoma noma, kutokana na sasa hivi Wastara Juma ana project yake ambayo inaitwa Wastara Foundation ambayo anakuwa anasaidia watoto wenye uhitaji. Nazungumzia watoto ambao wanapitia maisha magumu kama watoto yatima, watoto wenye uhitaji, watoto wenye ulemavu wa hapa na pale. Basi Wastara Foundation inakuwa inadili na hizo vitu na mwisho wa siku inakuwa inasaidia na mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Na kitu kizuri sana ambacho anatakiwa pongezwe Wastara kwa kufanikisha hicho. Lakini yote 9 10 kuhusiana na Wastara Juma kutaka vyote. Yaani Wastara Juma kuna wakati alikuwa anaonekana karibu sana na Alikiba, lakini kuna wakati mwingine ikaonekana kwamba Wastara Juma amehama timu Kiba na akaenda kwa Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo ambapo utata ulianzia, kwa sababu siku zote mtu ambaye anataka kote huwaga anakosa kote. Sasa mchongo ni kwamba kuhusiana na Wastara Juma alinyosha maelezo na kusema kwamba kuonekana kwake karibu kabisa na Alikiba basi kulimponza kutokana na kile ambacho kilitokea. Kuna wakati Wastara Juma alikuwa na msanii wake ambaye alikuwa Mombasa. Sasa baada ya kuwa kule Mombasa, Wastara Juma alikuwa anahitaji kutengeneza connection kati ya huyo msanii kwenda kufanya kazi katika studio ya Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo ambapo mambo alipokuwa mabaya, pale ambapo Wastara Juma alienda kwa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba kuna msanii wangu ambaye yuko Mombasa anataka aje kufanya kazi studio yako. Basi Diamond Platnumz siku hiyo alichukia kinoma noma na akawa anajibu kiasira na akasema kwamba kwa nini unakuwa mnafiki? Na siku zote hizo mimi naonekana mbaya, kwa hiyo leo nimeonekana mzuri. Sasa kama wewe upo timu Kiba, usiende huko umpeleke msanii wako kwa timu Kiba huko kwenye studio za Kiba. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond Platnumz majibu yake yanaonyesha kabisa kwamba yeye hayuko tayari kumsaidia mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni shabiki sana wa Alikiba. Na mwisho wa siku Wastara Juma alisema kwamba yeye mwenyewe kwanza zamani alikuwa tu anaukubali muziki sana wa Alikiba, kutokana na vile Alikiba alikuwa anaimba na akajikuta tu anampenda sana Alikiba, kutokana na mshikaji alikuwa anajitahidi kinoma noma Alikiba. Sasa mwisho wa siku kwenye interview mbalimbali ambazo jamaa Wastara Juma alikuwa anaulizwa, akaambiwa kwamba kati ya Alikiba na Diamond Platnumz ni nani ambaye unamkubali kinoma noma, akiwa anajibu kwamba anamkubali Alikiba, basi Diamond Platnumz alikuwa anachukia kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku pia baada ya Diamond Platnumz kuziangalia hizo video ama kuangalia hizo interview mbalimbali za Wastara akiwa anamkubali sana Alikiba, basi Diamond Platnumz akaweka kinyongo fulani hivi cha kusema kwamba huyu 100% ni mshabiki wa Alikiba. Kwa hiyo hata siku ambayo Wastara Juma alivyoenda kwa Diamond na kumwelezea kwamba ana msanii wake yupo Mombasa na anahitaji kufanya kazi katika studio ya Diamond, basi Diamond alikuwa amemuonesha kwamba amekasirika na akasema kwamba siku zote mimi naonekana mbaya, basi kama anaonekana mbaya siku zote wewe nenda kwa Alikiba ambaye anaonekana ni mwema na mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku Wastara alichukulia kama Diamond Platnumz bado ana kinyongo na Alikiba, na bado mpaka sasa hivi nikwambie kwamba bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz bado lipo moto kinoma noma, kutokana pia na Alikiba aliwahi kusema kwamba yeye siku zote anaweza akasamehe, lakini kumsamehe mtu mnafiki, msamaha wake unaweza ukaja ukageuka kuwa fimbo kwa yule ambaye alikuwa amemsamehe, na hili fumbo lilikuwa kwa Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye kile ambacho kilikuwa kimetokea mwanzoni, kwa sababu Alikiba yeye alisema kwamba Diamond Platnumz alikuwa na bonge moja la ngoma ambalo alimshirikisha Alikiba, lakini mwisho wa siku baada ya kuitoka ile ngoma sauti za Alikiba zilifutwa mule, na alipoenda kumuuliza Diamond Platnumz hakuwa na majibu sahihi kabisa ya kumpa, lakini hii ikawa ipo imekaa vingine kinoma noma, kwa sababu yeye Diamond Platnumz alisema kwamba kisa cha ugomvi wake na Alikiba ni kwamba Alikiba alivyoambiwa na Diamond Platnumz kwamba kusema kwamba kuna ngoma yako ya Single Boy ambayo mimi nahitaji tuifanyie remix, Alikiba alikataa ile kufanya remix na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo chuki zilianza na ugomvi wao mpaka sasa hivi ni mkubwa kinoma noma, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui hatima ya ugomvi wao, kutokana na hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe Magufuli, alijaribu kuwakutanisha na akajaribu kuwatoa tofauti zao kati ya yeye Diamond pamoja na Alikiba, lakini pia siku hiyo pia alikuwa na Harmonize.
Akasema inabidi muishi kwa upendo kwa sababu nyinyi wote ni Watanzania na mwisho siku mishi ziende kama kawaida. Lakini Diamond lakini hakukubali kushuka, lakini pia Alikiba pia hakukubali kushuka, hata Harmonize kwa pale pale tu alionekana kwamba alikuwa na furaha, lakini mwisho wa siku alipotoka pale kila mtu akawa anafanya mishi zake na hakuna mtu ambaye alikumbuka kusema kwamba inabidi nisamiane na yule ambaye nimemkosea. Na hata majibu ya Alikiba anasema kwamba sasa hivi yeye hatoi msamaha kwa watu wanafiki. Yaani anamuona kama Diamond ni mtu fulani hivi mnafiki ambaye vitu vyake huwaga anafanya kinafiki nafiki. Yaani anaweza akasema kwamba anamkubali mtu alafu mwisho wa siku kumbe amkubali. Na yeye Alikiba mwenyewe anasema kwamba unafiki siku zote haupendagi kinoma noma. Sasa hii inaweza ikawa ni ngumu sana kuitatua kutokana na kile ambacho kinafanyika. Hawa watu ambao wenye uwezo mkubwa sana katika mziki wa Bongo Flava na Watanzania wengi huwaga wanaangalia wao, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni ngumu sana kuwakutanisha na wakakaa meza moja na wakasema kwamba yes, inabidi tumalize tofauti zetu alafu tufanye kazi. Kwa sababu kuna kipindi cha nyuma ambacho Diamond akasema kwamba kama Alikiba atakubali kuja katika tamasha langu la Wasafi Festival, mimi namkaribisha kiroho safi. Sasa mwisho wa siku pia Alikiba akasema kwamba maneno ya Diamond Platnumz yanaashiria kwamba kusema mtu anakuchukulia penseli yako alafu baadaye anakusaidia kutafuta. Kwa hiyo bado chuki zinaendelea kuendelea, yani mambo yanazidi kupamba moto kinoma noma. Bana, mimi naitwa Othman Rogers, asante sana kwa kuchagua Kim Media. Hizo hapo ni update. Bye bye na kwa heri kwa sasa.